Nisalimie hewani watu wa Mombasa nione. Asalala. Yaani Mombasa iko hivi kabisa. Basi mimi nimefika hapa jioni leo kwa sababu kesho asubuhi niko na kazi na wavuvi wa hapa Mombasa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya shughuli ya kuhakikisha ya kwamba wavuvi wetu, nimepanga milioni 800 ya wavuvi wa hapa pwani, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni. Niliwaahidi nitapanga mambo ya wavuvi, ndio nimekujia kesho. Vile vile nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya barabara na nimekuja maneno ile ya bridge. Lakini watu wa Mombasa, nyinyi mnajua jana nilitengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nimekuja kuwauliza watu wa Mombasa, huyu kijana wenu Ali Hassan Joho munampatia ruhusa afanye kazi na mimi awe waziri? Mumekubali? Hebu nione wana wanasema tumekubali, tumekubali, tumekubali. Mimi nawauliza jameni, kwa sababu mahali mambo imefika, lazima tuungane, tuache kutengana, ndio tupange kwa pamoja vile hawa vijana watapata ajira, ndio tupange kwa pamoja vile tutapanga elimu ya watoto wetu, ndio tupange pamoja vile kazi ya viwanda na biashara itasonga mbele. Ninauliza nyinyi watu wa Mombasa, jameni, mkubali tufanye kazi pamoja? Mombasa, mmekubali? Mmekubali? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana. Tumekubali, tumekubali. Mimi nawauliza jameni, kwa sababu mahali mambo imefika, lazima tuungane, tuache kutengana, ndio tupange kwa pamoja vile hawa vijana watapata ajira, ndio tupange kwa pamoja vile tutapanga elimu ya watoto wetu, ndio tupange pamoja vile kazi ya viwanda na biashara itasonga mbele. Ninauliza nyinyi watu wa Mombasa, jameni, mkubali tufanye kazi pamoja? Mombasa, mmekubali? Mmekubali? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana. Munasema tuunganishe Kenya iwe moja, tuunganishe Kenya, tuache siasa ya kutengana, tuache siasa ya mrengo, tuwe kitu kimoja, tujenge taifa pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja, tupeleke Kenya mbele pamoja. Ndio mimi ni